Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya. Haleluya. Tufunge macho tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, ni wakati mzuri wa kuumega mkate. Basi tupatie utulivu, tupatie na neema ya kulisikia neno lako na kuliamini. Bariki mtumishi wako, mpe ujasiri anapotamka maneno yake yape kibali, kwa heshima na utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
So, Bwana Yesu asifiwe. Basi kila mmoja akae. Nataka kuimba wimbo moja taratibu pale vile umekaa, tunaimba pole pole, alafu tusome neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kizuri, tunataka tusikie kutoka kwa Bwana. Kuna jambo ambalo Bwana anataka ulisikilize mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida, hapana. Kuna jambo ambalo Bwana ameliandaa, anataka siku ya leo ukaweze kulipata ili likaweze kuanza mwaka Januari hii, wiki hii ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwaka, utembee pamoja na hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka uwe makini, unisikilize kwa muda, sitachukua muda mrefu, kwa muda mfupi tu, alafu uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unasema, nitasimama imara nione lile ambalo Bwana anaweza akanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo pale kwenye mnara ili ajue jambo gani Bwana anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ametoka huko anakimbilia juu ya mnara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi msomaji wangu Sangazimi Mbote. Bwana Yesu asifiwe. Mbote ni Sangazimi kajanda kani baba. Kwa hivyo yake yuhaha. Msomaji wangu ye. Wapenda sokoli Sangazimi. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi nataka kusoma katika kitabu cha Mathayo 5:13 mpaka 15. Utangulizi, alafu tuingie kwa neno la leo.
Mathayo 5:13.
Mpaka 15.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.